Katika hii dunia ni watu wachache sana ambao wanajua namna ya kucheza na muda, namna ya kucheza na sayansi ya muda kiroho. Tunajua kwamba Mungu ana muda wake na sisi wanadamu tuna muda wetu. Na ukisoma kitabu kile cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inaeleza kwamba mwaka mmoja ni sawa na miaka 1000. Yaani kwa Bwana mwaka mmoja ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa Mungu muda hauna limit kwa Mungu. Yaani muda hauwezi kulimit uwezo wa kuoperate wa Mungu. Mungu hana muda. Yaani muda wake yeye ndio muda ambao yeye anaamua kufanya jambo, ndio muda sahihi wa Mungu. Sasa kwetu sisi kuna time constraints au kuna nyakati zinazobadilika badilika kulingana na sababu tofauti tofauti katika maisha yetu. Sasa unaweza ukashangaa kwenye dashboard ya muda wa Mungu, kutoka point A kwenda B ulitakiwa kutumia mwaka mmoja, lakini kwenye dashboard ya kwako kutoka point hiyo hiyo A kwenda B unaweza ukakuta unatumia miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40 na kuendelea. Kwani wewe haukumbuki ile kwenye kile kitabu cha Hesabu, katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 mstari wa 33 mpaka 34, sehemu ambapo wana wa Israeli walitakiwa kutumia siku 40, Biblia inasema walitumia miaka 40. Yaani sehemu hiyo hiyo ambayo walitakiwa kutumia siku 40, Biblia inasema waliweza kutumia miaka 40. Na kuna sababu ambazo zilipelekea muda wao ukaongezwa sana. Yaani safari yako ambayo unaweza kutumia miaka 40, unaweza kutumia siku 40 tu, unaweza ukajikuta unazunguka miaka 40 kwenye safari hiyo hiyo moja ambayo Mungu kwenye dashboard yake alikuwa amepanga utumie siku 40. Lakini kwa sababu ya sababu ambazo nitazieleza kwenye hili somo utajikuta umezunguka kwa miaka 40. Sasa nataka tuanzie hapa. Wewe ni shahidi kwamba kuna baadhi ya vitu unajiona kabisa kwamba umechelewa. Pengine sasa hivi ulitakiwa kuwa tayari una biashara yako kubwa sana. Pengine sasa hivi ulitakiwa kuwa tayari una watoto 10, 20 au watano au wawili au wanne, inategemeana na mipango yako. Pengine sasa hivi ulitakiwa kuwa na elimu ya kiwango fulani. Pengine sasa hivi ulitakiwa kuwa tayari una huduma ya kiwango fulani. Pengine sasa hivi ulikuwa unatakiwa kuwa na progress au na mafanikio ya kiwango fulani. Pengine viwango vyako vya kiroho sasa hivi vilikuwa vimetakiwa kuwa vimeshafika level fulani, lakini kwa sababu ya sayansi ya muda, namna ambavyo shetani ameweza kumanipulate muda wako, kwa hiyo muda wako umechezeshwa kiwango ambacho haupo katika viwango ulivyotakiwa kuwepo kibiblia, haupo katika viwango ambavyo Mungu alikuwa anakukusudia uwepo. Sasa hiyo inaitwa sayansi ya muda. Sasa leo kuna somo zuri ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, linasema the grace of accelerating and manipulating time. Neema ya kucheza na muda, neema ya kucheza na wakati. Tunajua katika kitabu cha Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, it's okay, lakini kuna kitu ambacho kinahusiana na neema ya kucheza na nyakati zako. Sasa hicho kitu ndicho ambacho tunaenda kukisoma siku ya leo, na nimekipatia jina la ujumbe, inasema sayansi ya muda. Sayansi ya muda. Sasa tuanzie hapa. Katika saa ya Mungu, katika saa ya Mungu kuna muda, specific time ambayo Mungu amepanga kuweza kutimiza mambo katika maisha yako. Na alipopanga kwenye saa yake na kwenye saa yako pia ina reflect kwamba baada ya muda fulani lazima Mungu atakuwa ameshakusaidia umefika kwenye level fulani. Sasa kuna mambo matatu ambayo huwa yanatokea ndiyo yanasababisha kuna matukio either yanachelewa kutokea au hayatokei kabisa au yanafutwa. Yaani kuna pointi tatu. Kuna either kuwahi kutokea au kuto kutokea kabisa au kuchelewa kutokea. Ile kuto kutokea kabisa maana yake ni kufutwa. Sasa kuna kanuni tatu ambazo huwa zinacheza pale ambazo zinasababisha either uweze kufanikiwa kwenye jambo fulani, uweze kufikia hatima yako kwa wakati, au uchelewe sana kufika kwenye hatima yako, au usifike kwenye hatima yako. Kuna kuchelewa alafu kuna kuto kufika. Kuna kuchelewa alafu kuna mambo matatu. Cha kwanza, unaweza usifike kabisa kwenye hiyo hatima yako. Cha pili, unaweza ukafika lakini ukachelewa sana. Na cha tatu, unaweza ukawahi zaidi, kwa maana ya kwamba ukawa na premature hatima ambayo iko prematured ambayo at the end of the day ikasababisha mauti. Sasa nataka tujifunze mambo hayo matatu, na haya ndiyo husababisha nyakati zetu zitofautiane na zile nyakati za Mungu. Jambo la kwanza, miaka yako inapoliwa, nyakati zako huwa zinashindwa kutimia. Miaka yako inapoliwa, nyakati za Mungu katika maisha yako huwa zinashindwa kutimia. Kinacholiwa sio miaka ya Mungu, kinacholiwa sio zile nyakati za Mungu, ila nyakati zako wewe ndizo zinazoliwa, na zikiliwa unashindwa kuifikia hatima yako, unashindwa kufikia your destiny. Ukienda kusoma kitabu kile cha Joeli, the book of Joel, chapter 2. Let's go to the book of Joel, kitabu kile cha Joeli sura, yes, kitabu cha Joeli sura ya pili mstari wa 25, Biblia inasema hivi. Joeli 2 mstari wa 25, Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Sasa hii inatufungua kwamba kumbe kuna miaka huwa inaliwa na wadudu. Kuna miaka huwa inaliwa na wadudu ambao hao wadudu ni kama nzige, parale, madumadu. Hii ni mfano ya vitu ambavyo vinaharibu miaka, vinaharibu muda wa kibinadamu. Maana yake kuna miaka ambayo Mungu anategemea pengine uweze kuifikia, lakini inapokuwa imeliwa, tafsiri yake ni kwamba huwezi kufika kwenye destiny ambayo Mungu amekuandalia. Moja ya wadudu ambao wanakula miaka sana ni dhambi. Dhambi, dhambi. Dhambi ina tabia ya kula miaka ya kiroho. Kwa hiyo unapokuwa unatenda dhambi, kuwa na uhakika kwamba kuna miaka yako inapungua. Na miaka inapokuwa inapungua, tafsiri yake ni kwamba mauti inakuwa inakukaribia kwa urahisi zaidi. Na inapoliwa miaka, maana yake unakaribisha roho ya mauti katika maisha yako. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanakula miaka ya watu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakula miaka ya watu. Sasa Mungu anaposema kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, ndio pale sasa unakuta kwa watu wa umri wako walitakiwa kuwa katika level fulani ya maisha. Kwa watu wa umri wako walitakiwa kuwa katika viwango fulani vya mafanikio. Lakini kwa sababu miaka yako imeliwa, ndio unajikuta kwamba uko nyuma ya projected time ambayo Mungu alikuwa anakutegemea uweze kuifikia. Kumbuka kwamba miaka ya Mungu iko constant. Muda aliopanga Mungu kwa ajili ya maisha yako uko constant. Ila sasa muda wako wewe ndio ambao shetani anaweza akaumanipulate kulingana na mtu mwenyewe ambaye unamiliki huo miaka. Kama Mungu amekupatia kitu, wewe una mamlaka ya kukilinda au una mamlaka ya kukipoteza. Wewe una mamlaka ya kukitunza au una mamlaka ya kukichezea. Kwa hiyo kuna watu ambao wanachezea miaka alafu wanajikuta hawawezi kufikia malengo ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Wewe kwenye dashboard ya Mungu unasoma sasa hivi uwe tayari level fulani, lakini kwenye dashboard ya kwako hizo level haupo kwa sababu miaka yako imeliwa. Imeliwa na nini? Imeliwa na dhambi, imeliwa na uovu, imeliwa na tunutu, imeliwa na parare, imeliwa na madumadu. Leo nakuombea katika jina la Yesu. Siku ya leo tunaenda kurejesha miaka yote ambayo imeliwa, miaka yote iliyoliwa na tunutu, miaka yote iliyoliwa na parare, miaka yote iliyoliwa na madumadu katika maisha yako. Ninairejesha katika jina la Yesu, ninairejesha kwa damu ya Yesu, ninairejesha kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Yawezekana sasa hivi ulitakiwa kuwa katika viwango fulani, yawezekana sasa hivi ulitakiwa kuwa level fulani, lakini bado hujafika hizo level kwa sababu miaka yako imeliwa, kwa sababu miaka yako iliyotakiwa kutimiza lengo la wewe kufikia kwenye ile hatima ambayo Mungu amekuandalia, miaka yako imeliwa. Mimi nairejesha leo kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu. Ninakurejeshia miaka yako yote kwa jina la Yesu, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu. Pokea miaka yako iliyoliwa katika jina la Yesu. Kama imeliwa na magonjwa, katika jina la Yesu ninairejesha tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo sasa, kama miaka yako imeliwa, Mungu ana uwezo wa kurejesha miaka yako. Sababu ya pili inayosababisha nyakati zetu ziweze kutofautiana na nyakati za Mungu, kuna kitu kinaitwa dark law of displacement. Sasa ninapozungumzia dark law of displacement, dark law of displacement, hii ni kanuni ya giza ya kubadilishiwa majira na nyakati. Dark law of displacement ni kanuni ya giza ya kubadilishiwa majira na nyakati. Nitakupa mifano. Unakumbuka kipindi ambacho Kipindi ambacho Yakobo ameenda kufanya kazi kwa Labani kwa ajili ya kumpata mke wake Raheli. Alifanya kazi miaka 7. Miaka 7 ilipoisha, wakati anajiandaa sasa kumpokea mke wake, maana kwa kawaida ya kacha za wakati huo ilikuwa mtu sasa analetewa huyo mpendwa wake, analetewa mlengwa wake muda ya usiku. Akajikuta ameletewa mtu ambaye sio wa kwake, ambaye ni Lea. Kwa hiyo Yakobo akatakiwa kufanya kazi miaka mingine 7 kwa ajili ya kumpata mke. Kumbuka alishafanya miaka 7 kwa ajili ya kumpata mke huyo huyo. Lakini sasa kwa sababu amebadilishiwa, amekuwa displaced, Raheli amekuwa displaced with Lea, ili aweze kumpata Raheli ambaye ni sahihi kwake, akatakiwa kufanya kazi miaka 7 ni mingine. Hiyo inapatikana kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 18 mpaka wa 23. Tafsiri yake ni nini? Kuna namna shetani huwa anakubadilishia mambo katika maisha yako, na hayo mambo yanasababisha kuchelewa kwa hatima yako. Mfano, wewe hatima yako ilikuwa ni kumpata mke ambaye ni Raheli, lakini umeshafanya miaka 7, unatakiwa kumpata Raheli. Shetani anakuletea Lea ambaye unaanza tena kufanya kazi miaka 7 mingine ili umpate Lea. Ukija kuangalia unakuta umechelewa sana. Maana yake amekubadilishia kile ulichotakiwa kukipata, unajikuta umechelewa sana. Harabakatabasekeyeterebasi. Kuna watu hapa wamechelewa kwa sababu wamebadilishiwa matokeo na shetani. Shetani amewabadilishia matokeo katika maisha yao. Katika jina la Yesu ninakutangazia siku ya leo ya kwamba chochote ambacho shetani amekubadilishia, mimi ninakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu, chochote ambacho shetani amekibadilisha katika maisha yako ambacho Mungu alikusudia ukipate, mimi ninakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Chochote ambacho shetani amekibadilisha katika maisha yako, mimi ninakurejeshea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lenye mamlaka, ninakurejeshea chochote ambacho shetani amekibadilisha. Kama umebadilishiwa Raheli wako, mimi narejesha, hautafanya kazi tena miaka 7 katika jina la Yesu. Raheli wako atapatikana ndani ya miaka michache ambayo wewe ulitakiwa kuifanyia kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini hii mfano mwingine wa hii dark law of displacement inapatikana kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 2 na wa 4. Unakumbuka Farao alipoota ndoto akakuta kuna ng'ombe wa 7 walionona sana wanatoka kwenye mto. Alafu wakatokea ghafla ng'ombe wengine 7 waliokonda wakaja kuwala wale ng'ombe 7 wenye afya. Hichi ndicho shetani anachokifanya katika maisha ya watu. Mungu anakutengenezea mazingira ya kuweza kufanikiwa kwenye eneo fulani, lakini shetani anatengeneza the exact copy ya kitu kile kile ili kije kukidisplace ule utukufu wa Mungu ambao Mungu alitakiwa kuachilia katika maisha yako. Sasa hiyo roho mimi ninaikataa katika jina la Yesu. Hebu kataa hiyo roho katika maisha yako, roho ya displacement, roho ya kuliwa kwa miaka 7 ya mafanikio yako, katika jina la Yesu ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kuna kanuni ile ile inaelezea pia mfano mwingine wa yale mashuke 7 yaliyokuwa yameshiba yakaja kuliwa na mashuke mengine 7 yaliyokuwa yamekonda. Yale mashuke yaliyokonda, mashuke yaliyokonda. Ndio kitu hicho hicho ambacho shetani anakifanya katika ulimwengu wa roho. Lakini kama hiyo haitoshi, unaweza ukapata mfano mwingine wa Ismaili na Yusufu. Kumbuka Mungu alimwahidi Isaka, alimwahidi Ibrahim kwamba atampatia mtoto atakayetoka katika viuno vyake. Lakini shetani alipoona hiyo ahadi ya Mungu inataka kutimia, akatengeneza mazingira kupitia kwa mke wa Ibrahim ili kusudi apatikane mtoto ambaye anafanana na Isaka, ili kusudi kuweza kukwepesha ile destiny ambayo Mungu alikuwa ameiandaa kwa Ibrahim kwa ajili ya kumpatia Isaka wake. Na ndipo sasa anazaliwa Ishmaeli. Na ukiangalia mbele, ukiendelea kusoma kile kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 2 mpaka wa 5 kule mbele, na Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaona cha moto ambacho Ibrahim na Sara waliipata pata baada ya kuwa wamecheza shortcut ya kumtafuta Ishmaeli.
Wakati Ishmaeli amezaliwa mara ya kwanza, inawezekana walifurahia, lakini at the end of the day Ishmaeli anakuja kufanyika mwiba katika ile familia, kwa sababu hiyo ni spiritual law of displacement ambayo shetani huwa anaifanya kuweza kuvuruga na kuchepusha hatima za watu. Nasema hivi siku ya leo, shetani hatachepusha hatima yako katika jina la Yesu, na chochote ambacho Mungu amepanga kukifanya katika maisha yako katika muda sahihi kitafanyika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dark law of displacement kazi yake ni kuchepusha hatima za watu. Yawezekana hatima yako ilitakiwa kwenda point A, lakini shetani anaifanya hiyo hatima iende ikatokee kwenye point C ili kusudi usikutane na neema ya Mungu, usikutane na utukufu wa Mungu. Leo ninarejesha kila kitu kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu. Kila hatima iliyochepushwa katika jina la Yesu nairejesha katika mstari wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mfano mwingine wa spiritual law of displacement, the dark law of displacement, unapatikana katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 28. Biblia inaeleza wanawake wawili makahaba ambao walienda kwa Mfalme Sulemani wakiwa na kesi. Kuna mama mmoja kati yao, wote walizaa watoto, wakatofautiana siku 3 tu katika kuzaa. Sasa mmoja alipozaa mtoto usiku akamlalia mtoto wake akafa. Mtoto wake alipokufa akachukua yule mtoto aliyekufa akambadilishia mwenzake. Sasa yule mama aliyebadilishiwa mtoto anaamka asubuhi amnyonyeshe mtoto wake, anakuta mtoto wake amekufa. Lakini alipomchunguza vizuri akagundua kwamba sio mtoto wa kwake yule aliyekufa. Basi wakaanza kuinterrogate, mtoto wa kwangu, mtoto wa kwangu, umenibadilishia mtoto wangu, umenibadilishia mtoto wangu. Ikatakiwa waende kwa Mfalme Sulemani aende kuamua hiyo kesi. Walipofika kwa Mfalme Sulemani, Biblia inasema wakaanza kubishana pale, huyu mtoto ni wa kwangu, huyu mtoto ni wa kwangu. Baada ya kuwa ameeleza scenario kwa mfalme, mfalme akasema isiwe shida. Akasema aleteni upanga tumkate huyu mtoto katikati, alafu mgawane vipande, huyu achukue upande, huyu achukue upande huu. Yule mama ambaye alikuwa kweli ana uchungu na yule mtoto kwa sababu alikuwa ni wa kwake, akasema tafadhali mfalme, chonde chonde usimkate mtoto, tafadhali basi mpe tu huyo mtu anayesema kwamba ni mtoto wake, mpatie tu huyo. Lakini lile jingine jinga ambalo lenyewe lilikuwa linataka ili kusudi wote wakose, likasema kwamba kama vipi akatwe tu alafu kila mmoja apate kipande. Biblia inasema Sulemani akafanya maamuzi pale ya hekima, akagundua kwamba yule ambaye alisema mtoto asikatwe ila apewe mwenzake ndiye mwenye mtoto sahihi. Lakini yule ambaye alisema mtoto akatwe hakuwa mtoto wake, kwa sababu hata Waswahili wanasema uchungu wa mwana haujua mzazi. Kwa sababu yule hakuwa na uchungu, ndiyo maana alitaka yule mtoto akatwe wagawane vipande. Sasa hiyo is called the dark law of displacement. Unazaa mtoto wako alafu shetani anakubadilishia mtoto aliyekufa. Kinazaliwa kitu kizuri kwako, halafu shetani anakuletea kitu kinachofanana na kile, lakini ndani kimebeba mauti. Shetani anakuletea kitu kinachofanana na kile, lakini kinakuwa ni kopi. Kuna watu wengi ambao wamebadilishiwa waume zao katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamebadilishiwa wake zao katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamebadilishiwa kazi zao katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamebadilishiwa biashara zao katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamebadilishiwa vitu vya msingi sana katika ulimwengu wa roho na hawajui mpaka sasa. Na at the end of the day wanakuja kukuta matokeo ya vile vitu havipo kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, Bwana atakupatia kitu ambacho ni sahihi, na kile kitu ambacho ni sahihi, the dark law of displacement haitakificha katika jina la Yesu. Natamka sasa kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu ya kwamba kila kitu chema ambacho Mungu amekiazimia uweze kukipata kitatokea kwako sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tarabasekete mayandarabasike. Lakini ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 na 30, Biblia inasema mpanzi alipanda mbegu njema, alafu adui akaja kupanda magugu katikati ya ile ngano. Adui akapanda magugu katikati ya ile ngano. Magugu yakiwa machanga, yakiwa bado ni madogo, huwezi ukatofautisha na zao husika. Ngano na magugu huwezi kuyatofautisha kama vyote vikiwa bado vidogo, ila matunda yake ndiyo yatakayokuja kutofautisha. Utajua kwamba hii ilikuwa ni ngano, haya yalikuwa ni magugu. Sasa kuna watu ambao Mungu amepanda vitu vyema ndani yao, alafu shetani amekuja amepandikiza magugu. Kwa hiyo sasa wanashindwa kujua gugu ni lipi na kilicho chema ni kipi, na kufungua ufahamu wako katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa utaanza kuona kwa usahihi, utaona ngano halisi ni ipi Na magugu sahihi ni yepi, na utafanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. The dark law of displacement haitabadilisha matokeo yako, haitabadilisha hatima yako katika jina la Yesu. The dark law of displacement haitabadilisha hatima yako kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rabakatabaseketemayana ribokatabastairabaikotemayanda raba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nimesema hiyo ilikuwa ni dark law of displacement, ambayo ni jambo la pili ambalo linazuia majira ya Mungu yasialaini na majira ya kwako katika kupokea kile kitu ambacho Mungu amekipanga ukipate katika maisha yako. Lakini jambo la tatu tunaita roho ya ucheleweshaji, the spirit of delaying. Sasa the spirit of delaying hii ni ile roho ambayo sehemu ambayo unatakiwa kwenda kwa muda mfupi unatumia muda mrefu sana. Inaitwa the spirit of delay. The spirit of delay ni moja ya roho ambazo zinaharibu hatima za watu. Ulitakiwa ndani ya muda mfupi tu uweze kupata kitu fulani, lakini unazunguka miaka karibu 40 kuhangaika kwa ajili ya kitu hicho hicho. Unazunguka karibu miaka 10 kukipata kitu hicho hicho. Kuna watu ambao the spirit of delay inafanya kazi na operate katika maisha yao, na wamejikuta wamechelewa sana kuweza kupata baadhi ya vitu ambavyo walitakiwa kuvipata on time. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiamuru roho ya ucheleweshwaji iweze kukuachia sasa kwa jina la Yesu. Roho ya ucheleweshaji ikuachie sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. The spirit of delay ninaikemea na kuiharibu kwako katika jina la Yesu. Hautachelewa tena, hautacheleweshwa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautacheleweshwa tena, hautacheleweshwa tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sayansi ya muda ya kiroho ni kucheza na batani ya maombi katika kuhakikisha maeneo ambapo kulikuwa na ucheleweshwaji basi unawahi. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, Mungu akuinue katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa. Amen, amen, amen.